Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limeendeleza mahusiano mema na Jeshi la Ulinzi la China baada ya kupokea kikosi cha Jeshi la China cha askari wanamaji yani Navy kwa ajili ya kubadilishana uzoefu. Askari hao wa China wakiwa wamefuatana na askari wenyeji wa JWTZ leo wamemtembelea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na kufanya mazungumzo, ambapo mkuu huyo wa mkoa amesema Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla itanufaika kwa kiasi kikubwa na ziara hiyo.
Na mazungumzo yetu yameonyesha namna ambavyo wamejipanga kuendeleza mahusiano kati ya jeshi letu na jeshi lao pia. Lakini sisi kwa mkoa wetu nilikuwa naangalia fursa ambayo tunaweza kutumia mahusiano haya kusaidia mkoa wetu kubaki kwa salama zaidi. Kama mtakumbuka, tulikuwa na mapambano ya madawa ya kulevya, na moja ya eneo ambalo linatumika kusafirisha madawa haya ni bahari yetu. Lakini pia tuna watu wanafanya biashara kwenye bandari nyingi bubu, biashara za magendo, kuingiza mizigo ndani ya mkoa wetu na kufanya wauzaji na wafanyabiashara wanaotumia njia halali kushindwa kupata soko kwa sababu biashara ya magendo inauzwa kwa bei ya chini na kuharibu biashara halisi. Sio tu hivyo, biashara ya magendo pia inaua viwanda. Kwa kazi yangu kama mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni kudhibiti magendo na kudhibiti kila aina ya mianya inayotumika kama sehemu ya bandari bubu, na mwisho kudhibiti usafishaji wa madawa ya kulevya yanayopita kwenye bahari yetu yanayoathiri maisha ya Watanzania walio wengi, hasa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hoja yangu kubwa kwao ilikuwa ni namna gani wanaweza kutusaidia kupata boti za kisasa. Najua hawa ni jeshi, lakini wenye kazi na wajibu wa kulinda mazingira yetu asilimia kubwa ni jeshi la polisi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kushawishi watusaidieje kwenye upande wa jeshi la polisi, at least tupate boti hata kama ni used, lakini zinazoweza kutumika kwenye mwambao wetu wa bahari ili polisi wetu waweze kufanya patrol mara kwa mara. Tumeongea kwa kina na wao wameshanielekeza namna gani ya kufanya utaratibu ili niweze kupata boti na askari wetu waweze kufanya patrol katika mkoa wetu na kuhakikisha mkoa wetu unabaki kwa salama nje ya matumizi ya madawa kulevya pamoja na bandari bubu ambazo zinaathiri soko na biashara na ukusanyaji wa mapato wa nchi yetu kama ambavyo rais wetu anataka. Kwa ugeni huu kwangu mimi ni heshima kipekee kwa mahusiano tulionayo, lakini pia ni heshima kwa jeshi langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuimarisha mahusiano na jeshi la ndugu zetu wa China. Na mimi na imani kwa mahusiano haya, na mimi kama nitakavyoendelea kuwa natafuta fursa zile za kusaidia wananchi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, nitaendelea kuwatafuta ili tujenge mkoa wetu na tuhakikishe mkoa unakuwa salama na unaleta maendeleo na fursa sawa kwa wananchi wote wanaotii na kufuata sheria kwa mujibu wa taratibu na katiba ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu wa China, nawashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania, Jeshi la Wananchi, kwa kuona nafasi hii kunipa na mimi ugeni huu, na mimi niweze kusema mawili matatu kulingana na mkoa wangu na namna ambavyo nategemea kupata support kutoka kwenu.